Sijawahi kuona
Hujawahi kuona na huwezi kuona na hakuna. Ila tunapoendea kwa hii nchi, kwa hii hali ya watoto wetu wanapokuwa na uchu wa pesa, maendeleo ya haraka haraka, mtu mwingine mpumbavu anaweza akaitoa South Africa, Cape Town huko wapi, akasema ah, ngoja tukawauzie Bongo, hii nitapiga hela Bongo.
Mm.
Utakuja kutuulia vijana wetu, yaani atakuja kutuulia vijana wetu. Ile sio ya kuleta Bongo. Kwanza najua hili Bongo hapa, we hapa si tupo ndani tu, lakini mimi nina sweat kama hivi na feni inapepea, lakini mimi natoka jasho, afu ndo nije nivute hiyo krista, patakuwaje?
Na feni inapepea.
Yaani patakuwa patoshi muda no, maana yake nitakayolileta nje huko sio poa, mzee baba, sio poa. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa South Africa ni nchi ambayo ina madawa mengi sana ya kulevya.
Mhm.
Kwa hiyo watoto wetu tuwe makini sana, wanetu, wadogo zako, wanetu, yani masista zetu, ndugu zetu, wadogo zetu na jamii kwa ujumla, yani kule yani sipo, si unajua zile madawa yako mengi sana. Basi sasa turudi pale pale kwenye topic yetu, si unajua zile nilivyofika sasa mule ndani nishaagizia kete zangu tatu nini, nimesaga navuta, nimetengeneza mtolijo wangu, nimetulia pembeni navuta.
Mm. Mm. Mm.
Kuna sister du mwanangu wa kizungu kaingia mule ndani, demu wa kizungu.
Mm. Mm. Mm.
Yule demu kumbe ana bahasha yake
Nje.
kamwacha nje.
Mm.
Yeye kaingia mule ndani, tata, naona mzungu kaingia, tata tata, kaingia kaja pale kanunua kete pale, sijui kwa boxer, kwa nani kwa nani, kanunua madawa, si unajua zile.
Mm.
Sasa aliponunua madawa pale, watu katoa 200, watu wanatafuta chenji kiki wameulizana chenji, huyu kamuuliza chenji, mimi nimetulia nakula mtolijo wangu, nakula ule mtolijo ule.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi si unajua mgonjwa mbovu wa vitu vyeupe, kilivyoingia kitu cheupe tu bum, kwanza pale ubongo kwanza ukasisimka kwanza, ona nini tena jamani hapa eh?
Mm. Mm.
Yani kama cheche fulani kidogo hivi, mtoto wa kizungu mwanangu, si unajua zile mzungu kabisa mweupe.
Mm.
Huyu vipi? Afu kaja kununua madawa, kaona okay, kanunua pale, kanunua Krista, akanunua pele roku jiwe hilo, afu kanunua na msharafu, kanunua madawa matatu design tatu tofauti.
Mm.
Sasa watu wakawa wanatafuta change pale, mimi nikamwambia you looking for change? Yeah. So, yes. Okay, can I help you? Nikazama za kwenye waleti, nikachukua ile 200 yake, nikamgia change.
Mm.
So, nikamwambia, "Ah, sorry, where you going, my friend?" So, no, I'm going to Eldorado Park. Oh, Eldorado Park. So you live in Eldorado Park? Yeah, unakaa Eldorado Park? Yeah. Okay. So can I have your address? Because so one day I'm gonna come to visit you and I need a lot of friends. So sometimes me I got a lot of stress, so I need someone to share in something like that. So and to join together to smoke and I ask you smoke. Nikamuuliza kwamba natafuta kwamba marafiki na nini, si unajua zile hata siku moja nini, kipindi mimi nina mawazo na nini, nataka tunakaa sehemu moja tunazungumza vitu kama hivyo na nini, tunabadilishana mawazo na nini, please, naomba tuwe marafiki, tuwe marafiki. Oh, so sorry, me I got a husband, but okay, it doesn't matter if you wanna be my friend, you wanna be my friend. Okay, it doesn't matter. So can you take my number? Okay, mimi nikamwambia basi let me take my phone. I was live down there to the shop because he was finished charge. So let me take my phone down and then I'm gonna come quickly to you. Nikamwambia ngoja nichukue simu yangu chini nakuja nije juu.
Alafu nije juu. Mm.
So can you wait for me please, because when you go out your husband is gonna see you. Nikamwambia kama ukitoka nje mume wako ataweza akakuona tena. Kwa hiyo kupeana namba hapo itakuwa mtihani.
Mtihani.
So can I help?
Mm.
Can you wait for me please? And then I'm gonna go down quickly to fetch my phone and then I will be back soon. Yeah. Kwamba nisubiri basi kidogo hapa, nashuka zangu chini kuchukua simu yangu ipo dukani hapo kwenye charger, afu nakuja.
Narudi. Mm.
Okay, be quickly, be quickly, I'm waiting for you. Yani fanya haraka, nakusubiri.
Hapa nakusubiri. Eh.
Basi tena pale mzee nikaacha ule mtolijo wangu ile cocktail nika fasta chini dukani. Oya, nipe simu babu. Mwanetu dogo mmoja wa kibongo.
Eh.
Ah, ajifanya yuko busy anawahudumia dumia. Oya babu, nipe simu hiyo wewe. Ukinikosesha vile wewe tena nipe simu mwanangu, nawahi kwanza. Sasa vipi mwanangu hela? Nikamwambia shika kwanza hii 100. Mchenji itakuja kufuata baadaye, nigee simu yangu isiwe tabu. Nikachukua simu yangu pale, nikaingia. Wewe vipi mwanangu, mbona unakimbia kimbia? Kuna wazee nikamwambia ah, chaneni mapepe jamani. Si unajua ile ukiwa Ukiwa mbio sana unawarushia watu sometime moja.
Ulivyokuwa unatamani kigozi manyoya.
Hiyo manyoya, afu mzungu mwanangu akapotea kozi siku hiyo, afu ndo mwenyewe ananiambia ananisubiri juu kwa nipe namba na nini.
Eh.
Basi nikatoka mbio mule ndani. Yaani mpaka watu walikuwa wanafikiri labda ugeni wazee, si unajua ile mpaka watu wanakurupuka, moa mwana TYRESE vipi wewe? Kuna ugeni au? Naambia ah, kausheni bwana, sio wageni, wenyewe niko busy na mambo yangu. Basi nikachukua simu pale, nikaingia ndani nikawatuliza watu, aambia msiwe na mapepe bwana. Kufika pale na why you look like that? There is cops outside. Akaniuliza, there is cops outside. Why you come you run like that? Yaani mbona unakimbia kama hivyo? Kuna wazee nini chini? Mchumba ananiuliza. Nikamwambia no, I was running for you.
Mm.
I don't wanna waste your time. Kwamba sitaki kupoteza muda wako.
Muda wako, muda wako.
Ndio maana nakimbia kwa sababu yako. Oh, sorry.
Oh,
Nikamwambia basi okay poa. So okay, +277, akanitajia namba zake.
unazijua?
Ah, nazijua.
Eh.
Sasa nataka nikutajie ya. Kisha umeona mtoto wa kizungu ndio nataka nikutajie.
Eh, eh,
Basi bwana, akanitajia yule bibi na yeye namba. Umeona bwana, hiyo bwana siwatajie wadau. Msije mkamtafuta mkausha bwana. Akanitajia zile namba mzee baba, mimi nikaziandika pale. Basi. Okay, nice to meet you my friend. Okay, so see you. Yeah, nikamuuliza una address ya Facebook? Akaniambia yeah, I'm gonna chat in Facebook or Twitter. Pengine natumia na Twitter pia. Na Twitter akanitajia na jina lake, vyote nikaziandika pale.
eh. Nani jina?
Ah, bwana, akausha bwana bwana. Nitakutajia baadaye mwisho wa kipindi, kausha kidogo.
Eh,
Kanitajia na jina lake, Facebook nini na WhatsApp na nini, si unajua zile na Twitter, nikitia namba yake tu kweli WhatsApp yupo. Kutia ile namba tu nikaisave kwenye WhatsApp, nikamtafuta kweli yupo kwenye WhatsApp. Na kule Facebook pale pale mchumba huyo, yule bibi huyo nikamwona anaondoka pale. Tap ikaondoka, mimi nikapanda sasa floor ile tena ya tatu juu. Kwa juu pale ile floor ya tatu kuna kibaraza pale, nikaenda kumchungulia sasa.
ukaanza kumchungulia
Kule juu kuna kibaraza sasa, nikapanda hadi juu kule, nikawa nipo juu sasa floor ya tatu, namwangalia yule mchumba sasa kwa chini. Kweli namuona huyu jamaa yake mwanangu kaja na mdude wa kwenda, si unajua zile.
mzungu mwenzio,
Huyu jamaa yake sio mzungu.
mkaladi,
Sio mkaladi, mzuluzulu.
mzulu,
Mzulu kabisa, mzulu wa Durban Natali huko.
hatari basi.
Hapo sasa huyo mchumba anakwambia yeye mwenyewe kafata hela. Hilo jamaa hilo ni nduna.
Kwa nduna na pesa.
Picha inaanza lina hela. Yaani nduna lina miteksi pale South Africa, maana manduna ndo mabosi wa zile daladala za pale za kusafirisha abiria, daladala pale, ambayo huku ni vile viaisi, kule ndo dada za, hamna costa kule.
Mm. Haisi. Mm.
Hakuna costa inayobeba abiria kule viaisi.
Aha.
Sasa yule nduna yule ndo nikaliona linduna limetulia pale mzee kwenye city mzee, nikaona ule mgari mwanangu umechekechwa, ule mlenji sports, ule sports, ule mlenji wa sports, afu una four pipe huku.
Mm.
Ule mzungu kaingia, ule mzungu alipoingia mule kauchekeche, kaondoka.
Mm.
Naona ule mlenji tu mwanangu mlio wake kama ulikuwepo, yani wa kibabe afu la testi, nikamwambia ndoto yangu ile hapa nataka nipeleke Bongo ile gari mama sio poa.
Basi situkane.
Basi nilipoona mchumba kaingia kwenye ile pira mwanangu.
Unajua kipindi kinasikiza watu wengi hicho unajua.
Basi wadau naombeni radhi wadau.
Aha.
Basi nikaona pira limeondoka. Kuondoka pale mwanangu, mimi nikarudi kwenye siti yangu. Haya sasa wanangu, hapa hapo kaliki hapo cocktail ionekane. Oh ya babu, hapo cocktail yangu kachukua nani? Si unajua nikaanza kuwaletea noma sasa pale nilipokuwa nimekaa.
Mm.
Si unajua niliacha ile cocktail yangu kumchangamkia mzungu kwanza.
Mm.
Yaani sikutaka kujua kwanza iko wapi, nini mtoliji wangu niliweka pembeni. Sasa ndio nishachukua namba na nini, pilika zote zile zimeisha na nini sasa natafuta cocktail yangu hapa. Mtolijo nimeutia vitu hivi, vitu vitatu tofauti.
Vitatu.
Yaani ule mtolijo ulikuwa ukipiga hizi mbili tu.
Yaani nyuki kama nyuki, nyuki kweli.
Yaani nakwambia ule mtolijo wangu ukipiga hizi mbili unapona, unaenda kwanza, unapona unaenda misele yako.
Mbili, wewe mwanaume.
Kama si ndio una kitu mwanangu, afu umenigongea mbili, nikikupa upige mbili tu kwenye mtolijo wangu unapona, unaenda misele kabisa kutafuta hela. Yaani ile kazi, yani tensi langu mimi nikichukua tensi mkaa, mwanangu wenyewe analijua, kina Devi wanangu watakuwa wanalijua. Devi kama unanisikia hapo, tensi mkaa baba.
Mm.
Si unajua tensi mkaa sio poa. Basi na nikawa naitafuta ile tensi mkaa alionekana. Kumbe ile tensi sasa wale watoto washavuta nao wamepona, walikuwa sijui sita, wamepigiza mbili mbili, wamepigishana mbili mbili wote mpaka ile tensi limeisha.
Huo bwana, nikasikia tu bwana blaza, sisi tunakununulia nyingine bwana, ile bwana ishapotea bwana, chukua randi 20 hapa, nunua nyingine. Nikashangaa nimewekewa randi 20 mezani, eti ile imepotea, ila ile tensi langu mimi nikaona kabisa limewaponesha wote bwana. Nikasikia mmoja mwanetu mmoja anaitwa Chanjadi, bwana blaza, sikiliza Chanjadi, bwana blaza, tairi hilo hapo si hilo tensi sisi bwana tushapona mwanetu, kama vipi, chukua nyingine, usione, si unaona wanao wote bwana tumepona kwa ile ile tensi.
Umemix nini hiyo?
Du, nikaona wanangu ndo mmeishi nalo, sema baridi no sweat wanangu, mimi nachukua hii. Nikachukua ile pauni 20 ile, nikachukua tena vitu vingine tena mwanangu, nikatengeneza. Wao yani wao ninavyotengenezaga vitu vyangu vinakuwaga amazing, si unajua yani kazi kuna quality na quantity.
Quantity. Kuna quality na quantity. Niyo quantity.
Sasa hiye ni quantity, sio poa, imetoka kwenye quality, ni quantity.
Mhm.
Kitu chochote mzee, mzigo nikiushika mimi najua jinsi gani ya kuufanya mzee baba, nikitia golini tu wewe mbona tutatafutana? Yaani kama wateja wanakuja kwako siku hiyo utajiuliza imekuwaje leo, mbona hawaji? Nikiushika mimi wewe sio poa mzee. Tuna majina huko viwanjani, tuna majina huko wanajua huko.
Mhm.
Basi bwana, namaliza kuchukua ile tensi pale, nimetengeneza tena nyingine sasa, nikawa navuta basi he, naona ile message tena zimeanza tena pale pale, nikashangaa message kwenye Facebook, kutenga nikaona mtu ka friend request, unajua ile friend request, kile friend request imeingia FB, kuangalia kwa hivi kwanza, nikavuta kioo nikamwangalia, ah, okay, ndio yule.
Mm. Mm.
Nikaona na set kakausha, nikatuliza tambo langu mfukoni, nikala mtolijo wangu, nimemaliza huyo mdogo mdogo. Sasa natoka hapa na muaibibie sasa Candice kule kwa mwanangu Mudi, nimemwacha pale kwa mwanangu Mudi kwenye viatu.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikatoka pale mdogo mdogo tatatata, mdogo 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 mpaka pale kwa mwanangu Mudi. Basi nilipofika pale kwa mwanangu Mudi, ugomvi, wewe mbona umechelewa? Si nini? Unajua makaladi wana wivu, wana wivu, wana wivu kishenzi, yani ana wivu balama watoto.
Mm.
Wewe mbona umechelewa? Si na nini? Kasusa pale. Yani ilikuwa bado kidogo tu mimi niondoke. Si na hivi. Basi kama vipi mimi nitaondoka zangu Cape Town bwana. Basi mama kausha kabidi tena mwanangu Mudi pale naye anisaidie tena. Shemeji, nyinyi mmetoka mbali, sio wa kufanya mambo kama hayo, sijui na hivi shemeji. Mwanangu tena hapo tena Kiingereza kishaanza kupanda panda kidogo, ashaanza na yeye kukijua jua, naye anang'ata ng'ata, anajibia ibia, kabidi naye anaanza kumtuliza shemeji yake sasa. Kuna huku mwisho wa siku mama akarejea akatulia, nikaanza kubeba mabegi yetu pale, nikamwambia na mwanangu, hebu bibie tena chagua hapo na pea nyingine unayoipenda hapa, zawadi nakupa. Yani hiyo sasa hivi mama, chagua na pea nyingine hapo, afu ukimaliza hapo tutaenda na kule kuna dress kimoja kizuri nikuchukulie kabisa, Pep pale, duka la Pep. Kweli Mudi pale akamchagulia pea nzuri kwa ya pinki, kakiatu kazuri akampa, nikamnunulia pale tena. Mwanangu Mudi nikamwambia bwana, bei gani hicho? Akaniambia hichi hapo mwanangu, bei ya kuuza golini hapo mimi nilikuwa nakiuza jero hicho 500. Sema kwa sababu wewe mwanangu, wewe utalipa bei ya kustock ile bei nilo stock kule, bei nilonunulia kule.
Mm.
Ulikinunua bei gani kule? Mimi kule nilinunua 200 tu mwanangu. Sasa nikamwambia baridi, mimi 200 nitakuja na hela ya maji juu nitakupa 300. Si ulinunua 200, mimi nakupa hela ya maji tu na nauli. Nikampa 300 kile kiatu, akampa mama Candice akawa kimemtosha kimependeza nini basi ugomvi alafu mimi sipendi nini basi ugomvi ukalegea pale.
Mm.
Kaenda kule kidogo nikamchukulia na kidressing, si unajua zile yani kile kidressing kile kigauni kile ni night dress.
Mm. Mm.
Huwaga sometimes tunatoka mzee na anavaa kile usiku wewe na anavong'aa, afu na manager nikiwa nimetulia pembeni mzee baba wewe ala, yani nikisema nimweke pale kwenye meza pale, afu lazima utaleta shobo tu, afu Mnyamwezi imetulia pembeni kama hivi, buyu kali.
Mm. Lazima utegeke.
Sometimes message tu na chat tu, kanasa huyo boya huyo, kanasa huyo, anaita shobo mwenyewe, ananiambia sijui hivi, anaita shobo mwenyewe, yani mimi niko kwa pembeni sometimes kwenye kona, buyu kali. Basi kamchukulia kidress chake bibie, nikarudi. Safari inaanza mdogo mdogo, tunarudi zetu Kulmani nyumbani.
Mm. Nyumbani. Mm.
Tupo kwenye gari huko yenyewe, story story. Sasa message huku kwangu zinaingia nyingi, friend request zikatumwa kama mara sita, unajua zile anaona hazijibii zile friend request, zile friend request zile. Basi akatuma message kwenye WhatsApp, kutuma message kwenye WhatsApp, mimi nikatoa nikamjibu, Message yako nimeziona, sema nilikuwa na kazi, nikamjibu. Alafu sasa nikaweka kile kindege juu, kwa sababu pale tena yeye alitaka tuchat kwa muda ule, sio unaelewa? Nikaona hapa mambo yata.